Ni time ya kupeana update mtu wangu, kama huja subscribe channel hii e bwana, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana, hususani masuala ya usajili. Gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula kila taarifa ambayo sisi tunadondosha humu ndani, hususani masuala ya usajili itakujia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Usajili wote wa Simba, usajili wote wa Yanga utaupata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Hivyo kaa mkao wa kula ili usipitwe na taarifa zetu. Cha msingi gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake. E bana, leo tumekuandalia taarifa hii hapa kutoka kunako klabu ya Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili, ambapo kwa sasa tayari dirisha hilo limeshafunguliwa. Kwa hivyo taarifa ni nyingi sana mtu wangu. Taarifa tulizonazo ni kutoka pale kunako klabu ya Simba. Simba bwana, wana jeuri kubwa sana, wamemwachia Mohamed Hussein Tshabalala kuelekea kunako mitaa ya Twiga na Jangwani, lakini wao wamekaa kimya. Lakini taarifa ambazo nataka nikuhabarishe wewe mfuatiliaji na mtazamaji wa channel yako hii ya habari za michezo na burudani, ndio maana nakwambia gusa tu neno subscribe ili ukae mkao wa kula. Simba wapo katika hatua za mwisho za kushusha fullback Marcelo wa Angola, si mwingine huyu Carneiro ama unaweza kumuita tu Carneiro. Hili ni fullback la Angola ambaye anakipia kunako klabu ya Petro de Luanda ya Angola. Ndio maana ya Simba bwana umemwacha Mohamed Tshabalala aondoke, kumbe chuma kinashuka. Marcelo wa Angola tu Carneiro ambaye atakuja kutua kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini sambamba na taarifa hiyo, Simba pia wapo katika hatua za mwisho za kumrejesha mlinzi wao wakati ama beki wao wakati Enoch Inonga Baka baada ya kumalizana na klabu yake ya AS FAR Rabat. Kwa sasa Inonga yuko huru kwa sasa. Simba wanapanga kumrejesha ndani ya kikosi hicho cha klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba baada ya Chamu pamoja na Che Malone Fondoh kushindwa kudeliver kile ambacho kocha ama uongozi wa Simba unakihitaji. Hivyo Inonga yu njiani kutua kunako klabu ya Simba baada ya kumalizana ama kufikiana makubaliano ya kusitisha mkataba na klabu yake ya AS FAR Rabat ya pale nchini Morocco. Hivyo Inonga anarejea kunako klabu ya Simba kuelekea msimu wa 25 na 26. Sambamba na hayo, Simba wapo katika hatua ya mwisho pia kuinasa saini ya furubaki wa kushoto Marcelo wa Angola, si mwingine huyu ni Carneiro. Bana, huyu ni tu Carneiro ambaye ni furubaki wa Angola kunako klabu ya Petro de Luanda pale nchini Angola, ambaye atakuja kuwa mbadala wa Mohamed Hussein Tshabalala ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, sambamba na Enoch Inonga Baka Varane ambaye anarejea kunako klabu ya Simba kwa mara nyingine baada ya kutimkia kule Morocco kunako klabu ya AS FAR Rabat ya nchini Morocco. Na Inonga na AS FAR Rabat wamemalizana baada ya kufikia makubaliano ya pande zote mbili za kusitisha mkataba. Hivyo kwa sasa Inonga yuko huru na taarifa zilizopo kwamba anarejea Tanzania na anarejea kunako klabu yake ya Simba ambapo aliondoka kutoka klabu hiyo kuelekea AS FAR Rabat pale nchini Morocco. Sambamba na hayo, leo pia taarifa ya tu Carneiro furubaki huyu Muangola kutoka kwa klabu ya Petro de Luanda pale nchini Angola ni miongoni pia mwa wachezaji ambao wanawindwa na klabu ya Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili. Kama hujasubscribe channel hii mtu wangu, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana. Gusa tu neno subscribe alafu Kaa mkao wa kula. Taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utazipata hapa. Sisi kwa sasa tunadili na masuala ya usajili tu, usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake. Cha msingi gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utapata hapa kwa wale ambao watakuwa wamegusa tu neno subscribe. Basi leo tulikuletea taarifa hii hapa ya tu Carneiro, Frubaki Muangola, wanamuita Marcelo kutoka Angola kunako klabu ya Petro de Luanda pale nchini Angola. Ni miongoni mwa mashine furubaki ya kushoto ambayo inawindwa na klabu ya Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili. Pia Enoch Inonga Baka anarejea pia kutoka klabu ya Simba baada ya kusitisha mkataba na klabu yake ya AS FAR Rabat pale nchini Morocco. Hivyo Inonga ni mchezaji huru kwa sasa na anatazamiwa kutua kunako klabu ya Simba ama kurejea kunako klabu yake ya Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili ambao tayari kwa sasa lipo wazi. Simba wanamrejesha Inonga baada ya Che Malone Fondoh pamoja na Chamou kushindwa kufanya kile ambacho viongozi wa Simba na benchi la ufundi walikusudia kutoka kwako. Che Malone Fondoh huenda akauzwa ndani ya klabu hiyo ya Simba baada ya kurejea kwa Enoch Inonga Baka ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hizi ndio taarifa ambazo hupaswi kuzikosa mtu wangu. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga zitakujia hapa. Sisi kwa sasa tunadili na masuala ya usajili tu. Usajili wa Simba, usajili wa Yanga ni miongoni mwa taarifa ambazo sisi tunadili nazo. Leo tunakuletea taarifa hii hapa kwamba Simba wapo katika hatua za mwisho za kuinasa saini ya Carneiro, furubaki huyu wanamuita Marcelo wa Angola, kuja kuchukua nafasi ya Mohamed Hussein Tshabalala katika mbavu ya kushoto. Na pia Simba wapo katika hatua za mwisho za kumrejesha beki wao wa kati Enoch Inonga Baka baada ya kusitisha mkataba na AS FAR Rabat pale nchini Morocco. Kwa sasa yupo huru na atarejea Tanzania kwa ajili ya kurejea kunako klabu yake hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Subscribe chaneli hii, taarifa zote za usajili wa Simba na Yanga zitakujia hapa hapa.